Kwa hiyo tumewaomba wamiliki wa nyumba za kulala wageni wawahudumie vizuri, kwa sababu hilo jambo limekuwa linazua malalamiko, malalamiko yanakuja kwenye mamlaka. Mimi nimeingia saa 11 asubuhi, saa 4 asubuhi wananiambia nitoke, siku hiyo hiyo, tarehe hiyo hiyo. Kwa hiyo ni swali ambalo tumewaachia, ni jambo la mjadala, na ratiba za usafiri zimebadilika. Tuna SGR, mabasi yanatembea masaa 24. Kwa nini mtu asipokelewe kwa masaa 24? Nitoe wito kwa wafanyabiashara, wamiliki wa nyumba za kulala wageni na hoteli, watupe ushirikiano na sisi tutawapa ushirikiano, na kama wana jambo lolote wawasiliane na mkurugenzi kupitia ofisi za idara ya viwanda, biashara na uwekezaji. Tutawahudumia vizuri kwa furaha na wawahudumie wageni wanaofika ili waache mzunguko mzuri wa fedha hapa Morogoro. Mtu pakiwa na fedha basi na wao wataweza kulipa mapato, wataweza kuwekeza zaidi na maendeleo ya mji yatapatikana.
Mafunzo haya naweza kusema nimejifunza au nimejivunia vitu kadhaa kulingana na sisi watendaji. Kitu cha kwanza, umuhimu wa kumwandikisha mteja anapokuwa ameingia katika nyumba yako ya kulala kwa usalama wangu mimi na kuweka mapato ya serikali, kuongeza mapato ya serikali. Kwa usalama wangu mimi kivipi naweza nikasema nampokea mteja from nowhere, sijui alipotoka, tunapokea wateja wa aina nyingi. Endapo namwandikisha kwa details zake sahihi, huenda akapata matatizo yeye, itanisaidia mimi, au mimi kupata matatizo kama nimeibiwa, kama changamoto yoyote ya maradhi mteja ataipata, itanisaidia pia.
Kikao hiki na mafunzo haya nimejifunza vingi sana, lakini kuna kitu ambacho tumeelekezwa kama kwenye swala zima la kwa sisi ambao wenye mitaji mikubwa kwamba kwenye hoteli zetu na au baa zetu tunakuta tuna kaunta zaidi ya mbili, kwamba katika kila kaunta lazima kuwe kuna leseni ya vileo. Sasa pendekezo kama mfanyabiashara au kama mmiliki wa counters au lodge na hotels, nashauri serikali wangetafuta njia sahihi na njia nzuri ya kurekebisha hilo. Wangeweka sheria na taratibu nzuri ambayo at least kuwe kuna haueni kwamba kwenye kaunta tatu, kaunta moja unaweza kalipia 40, lakini hizo zinazofuata labda unalipa nusu yake.